Kuitembelea hii sanamu ya uhuru ambayo inaelezwa kwamba ilitolewa na Wafaransa kwa Wamarekani. Iko katika kisiwa hiki na tutaangalia kadri unavyofuatilia hapa kwenye hii video namna ambavyo utaona huko watalii ni wengi kwelikweli ambao wanakwenda kutazama hili sanamu.
Kwanza,
Na hapa ni katika kisiwa cha Liberty ama wenyewe wanaita kwa lugha ya Kiswahili kisiwa cha Uhuru, na ndani ya hiki kisiwa kuna sanamu ya ambayo inaitwa Statue of Liberty ambayo inapatikana hapa. Kama ulivyoona kwamba wakati naanza ile video ya kwanza ambayo umeiona mwanzoni ni kwamba tumekuja kutembelea katika eneo hili. Inaelezwa kwamba kwa takwimu ambazo zimetoka mwaka huu wa 2019 mwezi wa 7, takribani watalii 3,500,000 ambao wao wanakuja kutembelea eneo hili. Na unapokuwa unatembelea hapa unatoa dola 18 hivi kama 40,000 za Tanzania, shilingi 40,000 za Tanzania, na watoto ni nusu ya hizo dola 18. Kwa hiyo piga picha ya hayo mahesabu kwamba kwa mwaka mzima watalii ambao wanatembelea hapa wa ndani na wa nje ya Marekani ni 3,500,000. Sasa piga hesabu hiyo mara hizo dola 18 ama 40,000 za Tanzania, serikali itakuwa imeingiza kipato cha jumla ya dola ngapi za Kimarekani. Kwa hiyo hata Tanzania kule kisiwa cha Sanane Mwanza tunaweza kuweka mazingira mazuri na kuweka vivutio ambavyo watu watakuwa wanakuja kutembelea kama hivi. Yenyewe unaona linavyoonekana kwa karibu, kama nilivyokueleza ni kwamba watalii kutoka nchi mbalimbali nje ya Marekani na ndani ya Marekani wanakuja hapa kila siku. Leo ni siku ya Jumatatu, lakini bado watu ni wengi kweli kweli, japokuwa katika siku za mwisho wa juma watu huwa wanakuwa wengi zaidi. Kwa hiyo inaelezwa kwamba hii ilitolewa zawadi na Wafaransa kwa Marekani kama kumbukumbu ya namna ambavyo taifa hili la Marekani linavyoweka uhuru, linavyozingatia uhuru, ndio maana inaitwa haya.
each copper sheet is 3
Haya ni maelezo hapa yanasomwa na mchungaji Singo.
as an inch thick, about the thickness of 2 pennies. The sheet was shaped in French using and bridge.
So unaona hiyo sura ndio ile.
Aha.
Hii sura ndio hiyo kwenye hii picha ndio inabebwa na hiyo,
Yeah.
Okay. Wanasema ni vipande vya shaba.
na hawa ndo watengenezaji.
Hivyo ni vipande vya shaba.
Hao wajamaa wawili ndo waliotengeneza, ndo waliolibuni.
Ndio watengenezaji.
Mmoja ni
Anaitwa Frederick Auguste Bertholdi na Alexander Gustav
huyo ni Mfaransa,
So waliship ikiwa parts. The finished pieces were then shipped to the US where they were assembled, wakazi assembled ndio wakaziweka.
waliituma kwa Marekani huku ikiwa kwenye vipande vipande na wakaja kuunganisha hapa. Sasa mchungaji,
Yes.
pengine hii inamaanisha nini tunaposema uhuru wenyewe hasa? Naona kwamba Wafaransa walitoa hii kama alama ya uhuru, namna ambavyo Marekani inavyokubali masuala ya uhuru.
Zawadi. Yeah. Yes.
Sasa ukiunganisha na masuala ya kiroho hapa inakuwaje?
Kuna maneno mengi, by the way, that's a very good question. Kwanza hii ilikuja ikiwa zawadi na tunaona ya kwamba pia uhuru wa kuchagua pia ni zawadi. It's a gift. We don't have to have it. Lakini Mungu kwa hekima yake ametupa ikiwa zawadi. Lakini pia tufanyie uchaguzi mzuri. This unapomwona hapo kwa mkono wake ameshika mwanga, that's a flame, mwenge, na kuna kitabu pale ambacho ni kama constitution ama sheria.
Kama mwenge ule. Kitabu. Ule mkono mwingine umebeba kitabu.
Na the immigrants walipokuwa wanakuja Marekani, wahamiaji, the first thing walikuwa wakiona this lady anaitwa Lady Liberty ambaye amesimamia freedom, ana symbolize freedom, justice and the law.
Wahamiaji. Oh. Haki na sheria.
Yes. So mwenge kama huo unaonyesha kwamba mambo yote yanafanywa transparent, kwa uwazi, hakuna ficha, hakuna maneno ya giza, fanyie huko chini chini.
Kwa uwazi.
Na wakati mwingine unakuta demokrasia ambayo haina uwazi, it's not real democracy. It's actually not good governance. Na law, sheria, justice, very important.
Mchungaji Singo, uhuru hatimaye unahusianisha vipi na hili jambo ambalo sasa hivi Limekuwa ni la kihistoria na kila mtu akija Marekani, hasa huku New York na New Jersey, anataka kuja hapa.
Uhuru hatimaye. Sanamu hii ni kiashirio cha demokrasia. Demokrasia ina kanuni zake, ina maana ya utawala wa sheria, ina maana ya uhuru, ya uchaguzi wa uhuru na wa haki na unafanyika kila wakati. Ina maana ya mamlaka kamili ya mahakama, ina maana ya mamlaka kamili ya bunge, ina maana ya mamlaka kamili ya utawala wa sheria. Na hii sanamu inaeleza mambo yote haya.
Ukihusianisha na Injili, sasa hapa inahusika vipi?
Aha, hapa tunapokuja kwenye Injili, uhuru wa kweli unapatikana kwenye neno la Mungu.
Asante sana mchungaji.
Asante.
Na mchungaji Singo huyo, na kama unavyotazama sasa, watalii ni wengi, na ile ng'ambo kwa mbali kule unapotazama hizo ghorofa huko ni New York, katika jiji la New York, mahali ambapo unaweza kuona ndiko inakoanzia hizo. Unaweza kupanda boti kama ambavyo tumesafiri na boti kuja hapa. Kumbuka hili eneo ni kisiwa. Watu wanakuja huku kwa ajili ya kutalii na kuangalia na kupata mambo ya historia, na ndio hivyo. Lakini kuja huku unalipia dola 18 kwa mtu mzima na mtoto dola 9. Endelea kufurahi nasi na kusubscribe katika YouTube channel hii kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali za ziara na matembezi ya hapa na pale. Nani ni ndani ya kisiwa hiki cha Uhuru ama wao wanaita Liberty Island, ambacho kinaelezwa kwamba kina ukubwa wa ekari 14 ambayo unaweza kusema ni shamba la mtu hili. Lakini kisiwa hiki kimefanywa ni kitega uchumi. Kwa maana watu serikali imewekeza fedha zake hapa kwa ajili ya watu kuja kutalii, kuangalia ile sanamu kubwa kama unavyoitazama ambayo umeiona katika video mbali, katika hii video. Hiyo ni sanamu ambayo inawafanya watu mamia na maelfu kama ulivyoona kwamba takribani watu milioni 3.5 kwa mwaka wanakuja ndani ya kisiwa hiki kwa ajili ya kuangalia kumbukumbu ya hiyo sanamu, na kila mtu akija hapa analipa takribani shilingi 41,000 hivi za Tanzania kwa ajili ya kuja kufanya matembezi. Lakini mbali na kulipia hizo gharama, kuna vyakula vinauzwa humu ndani, vinywaji. Kwa hiyo hiyo yote inaingiza kipato kwa serikali kupitia kitengo cha masuala ya utalii. Ile sanamu ambayo tumekuwa ukiiona kwenye hii video ni kwamba huu sasa ndo ama mfano wa mguu wenyewe wa ile sanamu ambayo tumeiona kule. Kwa hiyo ukubwa wa mguu ndio sawa na hii hapa ambayo imetengenezwa hapa kwa ajili ya watu kuwepo hapa na kuiangalia. Angalia ukubwa wake huo, ikiwa pia imetunzwa hapa. Hili ni jengo maalum la kumbukumbu za kihistoria kuhusiana na hii sanamu kubwa ambayo ilitolewa na Wafaransa kwa Wamarekani. Na kumbuka pia kuna sanamu nyingine kama hii ambayo imewekwa kule Ufaransa pia. Tafsiri ya Kiswahili hapa mnaweza kutafsiri vipi?
Sema the statue tremendous size, ongea kwa Kiingereza nimeongea Kiswahili.
Sasa this tremendous size and the shape of the statue
Ukubwa wa sanamu hii kubwa
was an engineering challenge
ilikuwa ni changamoto ya kihandisi
Ya kiuhandisi.
because of the balancing, how will the whole thing stand without falling?
kwa sababu ya kuiweka ikae vizuri katika ulinganifu.
So the architect, the engineer who was actually supposed to design it,
Mhandisi ambaye alikuwa anapaswa kuiunda au kuisanifu
he died before his work could be accomplished.
alikufa kabla ya kazi yake haijaisha.
So they brought this guy who had been one of the guys participating in the Eiffel Tower in Paris.
Kwa hiyo walichukua mtu huyo ambaye alikuwa amekaa kwenye kutengeneza ule mnara kule Paris,
And he was able to make something that at the end of the day is, wanasema it's strong but flexible.
na hivyo aliweza kutengeneza kitu ambacho ni kizito, lakini ambacho kinaweza kunyumbulika,
It allows it to expand and contract because of temperature changes, summer, winter.
kwa sababu kinaweza kikatanuka na kusinyaa kulingana na joto na nyuzi joto.
And then during strong winds, you can actually see the statue swaying gently.
Na katika upepo mkali unaweza ukaona sanamu ikilemea upande mmoja na mwingine.
So hiyo imewekwa ndani, the pylon structure is Side, very good.
Kwa hiyo hii machuma machuma iko ndani.
Ndani ya hiyo sanamu yenyewe.
Ni kama pale, so you can just take that video to over there.
Ile pale imevalishwa juu.
Ehe, imeshikilia hivi sasa.
Ni shiti iliyovalishwa juu.
It's very strong.
Kwa hiyo hapa ni kwa ndani ilivyo.
Aha.
Na kuna ngazi.
They were choosing which one to put the Liberty Lady on right there.
Na kuna ngazi.
Yes.
Kuna ngazi ndani zinapanda zinapanda.
And that's why kuna wakati mwingine hata watu walikuwa wanakuwa allowed kupanda hadi juu.
Okay.
It's actually a building.
Haya, mchungaji, una neno la kusema katika hii ziara ya kutembelea hii sanamu ya uhuru?
Kwa kweli tumeona mambo makubwa na tumeona ya kwamba kweli kama mwanadamu sisi ndio tunajilimit, we put limits on ourselves. Lakini kuna mengi ambayo tunaweza tukayafanya tukiwa serious. Uwe serious, utafanya mengi.
Naona Wamarekani wamewekeza sana hapa kwa ajili ya kuwavutia watalii, na ukishatembelea hapa kwenye hiki kisiwa ukaangalia hiyo sanamu, lakini baadaye wanakupeleka kwenye jumba la historia, namna hili sanamu lilivyotengenezwa kutoka kule Ufaransa mwaka 1800 hivi, lakini baadaye wanamaliza, kabla ya kuondoka sasa wanakupatia filamu ya dakika 50 hivi ambayo kwa kweli ukitazama wamegusia masuala ya utumwa pale.
Yeah. Right. Right.
Hili unaweza kuizungumziaje?
Nitazungumza na kusema inakufanya unafikiria wewe in your own life kama mwanadamu, ni nini umefanya ku appreciate uhuru ambao unao, ni nini umefanya kuwa hata na memory, kumbukumbu ambayo wengine watakuja kufurahia kwa sababu ya jambo ambalo wewe mwenyewe umelifanya.
Kumbukumbu hawana.
Hilo jambo limenigusa sana. Yes.
Pengine hii ni mara yako ya ngapi kuja kutembelea kwenye kisiwa hiki?
Mara ya pili.
Mara ya pili. Tuna vivutio vingi Afrika.
Yes.
Nini unazungumza kuhusu huko Kenya na Tanzania kwa ujumla ambako umewahi kufika?
Well, kuna vingine nimeenda lakini sio sana. But ningesema jambo ambalo nimejifunza hapa ni tuwe watu wa ku appreciate what we have, kwa sababu sisi tusipo appreciate basi sisi wenyewe nani wengine wata appreciate.
Kweli kabisa. Mchungaji Singo, naona una tafakari kwa kina baada ya kutazama ile filamu.
Ya, ninatafakari kwa kina kwa sababu utumwa ni mbaya. Utumwa ni mbaya, unatisha na ni lazima watu wawe huru. Lakini pia pamoja na utumwa huu ambao haupo sasa hivi, hakuna utumwa mbaya, Mwalimu Nyerere aliwahi kusema, kama utumwa wa fikra. Fikra, utumwa wa fikra ni mbaya, na ndio utumwa ulioko Afrika sasa hivi. Ni utumwa wa fikra. Tunapaswa kufunguka kutoka katika utumwa wa fikra. Tuwe serious na mambo.
Na kupeleka nchi zetu mbele.
Ndio. Corruption tuachane nazo.
Rushwa,
Rushwa na maisha ya ovyo ovyo, watu wachape kazi na kutunza mazingira.
utunzaji wa mazingira. Unaona kama hapa pasafi kabisa, uwekezaji,
Ni pasafi sana.
Hakuna makaratasi hapa.
hakuna makaratasi yametupwa ovyo. Angalia, labda nimuonyeshe mtazamaji kwa mbali watu milioni 3 kila mwaka wanakuwepo hapa, lakini angalia inapofika saa 12 jioni, saa 12 jioni ikifika, watu wote wanakuwa wameshaondoka hapa, na kuna meli maalum ambayo inabeba abiria.
Na watu ni milioni 3 wanakuja hapa kila mwaka.
Kwa hiyo saa 12 jioni ikifika, watu wote wanapaswa kuondoka ndani ya hiki kisiwa ili kuweza kuweka mazingira safi. Angalia, mazingira ni safi safi kabisa, panapendeza. Kwa kweli huu ni uwekezaji ambao tunaweza kujifunza pia katika kuwekeza vitu ambavyo vitatuletea maendeleo kwa nchi yetu ama nchi zetu barani Afrika. Kutoka katika kisiwa hiki cha Uhuru, wenyewe wanaita Liberty Island hapa nchini Marekani, jirani kabisa na jiji la New York kwa mbali kule. Mimi ni Matue Emmanuel.